Wanasayansi wa leo wanahakikisha yaliyopo katika Qur'ani. Wamepiga picha katika mwezi wakakuta kuna ufa mkubwa kabisa katikati ya mwezi unaonesha iqtarabat as-saa wanshaqa al-qamar. Wao wenyewe wanakuja kuhakikisha yaliyotajwa katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha katika surat At-Takwir juzu amma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia na anasema wa idhal biharu sujirat, na bahari zikawaka moto. Hivi vitu vitatokea siku ya Kiyama, lakini Allah kabla Kiyama hakijasimama anatuonesha dhahir shair mifano hii ayana tunaiona si wenyewe, lakini hatufikirii. Tunaona taarifa za habari ya kwamba huku kimetokea hiki, huku bahari sijui nini, huku volcano, lakini haturudii kwa akili zetu kwamba Qur'ani haya ilishataja siku nyingi kabisa. Angalia, wanasema na bahari zikawaka moto. Haya mambo taban yatatoka siku ya Kiyama, lakini Allah atuonyesha kwa mfano wake ambayo huwezi kabisa kufananisha na Kiyama. Ya Kiyama ni magumu zaidi sana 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 kuliko mnayoona. Na bahari zikawaka moto. Hii hapa bahari inawaka moto. Anayefanya haya atashinda kuyafanya haya siku ya Kiyama? Hii hapa bahari imewaka moto, na hii hapa bahari inawaka moto, walbahrul masjur. Na katika aya nyingine katika surat Al-Infitar, idha samaa infatarat, aya 3, anasema wa idhal biharu fujirat, na bahari zitakapopasuliwa. Angalia bomu limepasuka hili, so bomu la watu, ni volcano imepasuka, kuonesha kwamba anayesema haya na anayeyafanya haya atafanya mazito kuliko haya siku ya Kiyama, na bahari zitapasuka, na bahari zitapasuka. Aliyeumba haya na anaonesha haya mifano midogo midogo kama chembe kuliko haya yatakayotokea siku ya Kiyama. Alafu hebu twendeni kwa fikra zetu sasa hivi. Wewe umetoka safarini, uko ndani ya ndege. Upo wapi? Ndani ya ndege. Ukianza kuona mji wako Maskati, utaona mashallah barabara nyingi sana, main road, taa nyingi zinaonekana, si ndio? Kama hivi, Ukiwa juu ya nani? Juu ya ndege au ndani ya ndege, ndani ya ndege ukaanza kufika katika mji wote ule, utaona kuna main road moja taa zake ni nyingi, afu kuna service road nyingi zina matata, sawa? Ndio hii picha unaona kama picha huko juu ya ndege, si mnaona hivyo? Haya, sasa hii sio picha ya mji, bali ni picha ya anga au mbingu. Wao wapiga picha wana science wakasema, ukiona mbingu ilivyo utasema kama vile kuna barabara zilizotengenezwa. Na hii picha inasema barabara au sio? Mnaona nyinyi kama barabara au sio? Zenye taa, si ndio mnayaona? Aya, sasa wao wamegundua na wametuletea picha inatafsiriwa katika Qur'ani, na Allah akasema wasamai dhatil hubuki, wasamai dhatil hubuki, na apa kwa mbingu zenye njia.